Karibu msikilizaji katika sehemu ya 4 ya msimu wa pili wa simulizi ya Roho za Mabinti Sita. Kama nakumbuka kwa uzuri kabisa, katika sehemu ya tatu tulikuwa tumeishia pale ambapo Dr. Valerian alikuwa anatiwa nguvuni na askari mara baada ya Noeli kuumbua mchezo mzima ambao ulikuwa unafanyika ndani ya ile kasino baada ya Mrusi kutoa siri. At the same time, yani wakati huo huo pia Mzee Suluhisho alimpigia simu Noeli kwamba na kumpongeza kwa kuweza kutoa taarifa hizo, huku akimsihi kwamba aache wasije kauawa nao watu wanne waliobaki ni watu hatari sana. Noeli akamwambia hivi, hapana, siachi mtu. Nikiwaachia mtawakata vichwa kama ninavyotaka kuwakata vichwa. Au mtu apeleke gerezani akaendelee kula utawala huko? Hapana, au mimi nitahakikisha kwamba nawachinja, kama wakiweza kunichinja wao it's okay. Lakini kwa wakati huu niachieni tu, mimi nitahakikisha kwamba nawapoteza. Asa Dr. Valerian akashaingia mikononi mwa polisi, Noeli atamwacha huko anaenda kummalizia huko polisi. Hebu kama kutulia, utajua mambo yote ndani ya sehemu ya 4 msimu wa pili Roho za Mabinti Sita. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni George Daktan, au sio bwana? Tunaendelea na sehemu ya 4. Biashara hizi usione kwamba watu wanafanikiwa. Yaani ukasema kwamba ni kwa juhudi tu. Hebu ona kabisa mtu ana misukule 32 kabisa chini ya jengo lake, alafu unategemea kwamba utashindana naye? Wewe ambaye hujapitia hata kwa mganga. Kumbuka ni kwamba watu walikuwa wanaendelea kuwasema matajiri sana siku hiyo mara baada ya kuonekanika wale watu wameishi chini ya lile jengo kwa muda wa miaka 3, na maongezi hapa nje yalikuwa yanaendelea kama ifuatavyo. Labda tu mshindane kuvuta pumzi, lakini aise kwenye kuingiza pesa inakuwa ni ngumu sana. Yaani mwenzako ana watu wanaoita pesa muda wote tu, we kutwa na tenga lako tu kwa kuamini kwamba nguvu zako ndo utakula. Halafu eti ndio maana siku hizi bwana vijana wanapenda sana kamari. Kumbe michezo hii yenyewe bwana, kumbe wenyewe nao wanakuwa wameshawazunguka sana yani. Kweli kweli kabisa, yani siku hizi vijana wanapenda sana kamari, yani utakuta kijana anafanya kazi ngumu mno, lakini kile kile kidogo anachokuwa amekipata anataka kwenda kasino akacheze kamari. Yani sijui hata wamelogwa vipi yani vijana wetu bwana. Kasino kuna mambo mengi. Yani kwa ndugu zangu tuseme kweli tu kabisa, vijana wetu sasa hivi wanapenda sana ngono kuliko hata kamari. Wakienda huko wanaenda tu kutazama tu watu wanavyokuwa wamevaa nusu uchi, na wengine wanaenda kununua tu wasichana wa kuwatumia. Yaani ni eneo ambalo kikweli halifai kabisa kwa mtoto wako. Akishaanza kabisa kwenda huko, basi unahitaji kufanya maombi ya kiwango cha juu sana. Maongezi yalipamba moto sana masokoni na sehemu mbalimbali hasa ambazo biashara ilikuwa inafanyika. Watanzania wakiendelea kusimuliana tu kuhusu tukio la kupatikana kwa watu zaidi ya 30 chini ya jengo la kasino kubwa kweli kweli zaidi jijini Dar es Salaam. Mambo yalikuwa ni moto kweli kweli kwa Mzee Suluhisho ambaye alikuwa yuko ndani ya ofisi ya waziri wa mambo ya ndani. Waziri alichechama kweli kweli akitaka kuwajua watu ambao walikuwa wamesababisha matukio kutoisha kabisa na kila siku yanaibuka mapya. Wanakufa watu najua. Hawafi kuku hapa wala sio ng'ombe. Sasa hivi kila kifo watu wanapiga picha zinaenda mitandaoni. We kama mmoja wa wakurugenzi wa shirika letu la kijasusi upo tu. Vijana unao sijui kama wanafanya kazi au ndo kazi yao tu ni kuweza kukusanya tu hizo mamilioni ya mishahara tu kila mwisho wa mwezi. Hebu niambie, ni kundi la watu au ni mtu anafanya hivi? Unajua mpaka rais kanipigia hapa ananiuliza kwamba vipi vijana, hali haivutii kabisa hii. Sasa ukiona mtu mkubwa kama yule pale anakuambia kwamba kitu kama hiki, ujue kabisa kwamba mimi naonekanika kama kazi imenishinda kabisa. Sasa kazi inatakiwa kuwashinda nyie kwanza kabla haijanishinda mimi. Kama utashindwa kuniambia hata mtu mmoja anayefanya hichi kitu, basi utaniachia vitambulisho vyako vya kazi, halafu kwenye hili shirika sisi tutakuondoa kabisa. Waziri wa mambo ya ndani aliongea huku akiwa na uso mkavu sana. Mzee Suluhisho alimtizama kijana huyo ambaye alimzidi umri, kiukweli kwenye cheo kikubwa kabisa kilikuwa kinampa kiburi. Njia pekee ya jasusi kustaafu ama kuacha kazi ni kufa. Hivyo alivyokuwa anamwambia kwamba watamuondoa ilikuwa ina maana kwamba mzee alitakiwa kufa. Mzee Suluhisho ambaye kinywa chake kimekuwa ni kizito kabisa kutamka jina la Noeli mbele ya viongozi wa serikali kwa kuhofia watu hao waga wanaingia pupa sana kwenye kusisitiza mtuhumiwa akamatwe. Mbona kama na sita sita, kuna tatizo gani? Kwenye maisha kuna mitihani hatuiwezi kabisa. Kuna watu wamepewa mamlaka ya kuweza kutimiza kile ambacho wanakuwa wamedhamiria bila kujali kutimiza kwa nguvu kiasi gani bado wataweza. Mimi nadhani njia pekee ya kuliacha hili jambo liweze kupungua lenyewe ni kumwacha mtu huyu atimize kile ambacho anataka kufanya. Baada ya hapo, kama alivyoahidi, atakuja tumfunge gerezani.
Mzee Suluhisho alimueleza kila kitu waziri wa mambo ya ndani kuhusu chanzo cha matokeo hayo ya kutisha. Waliokufa ni watu ambao walikuwa wamehusika kwenye kumuondoa Dr. Fabian Makuga maarufu kama Tanzaniani Benta. Waziri wa ulinzi ambaye alikuwa anamrekodi kiongozi huyo, baada ya mzee Suluhisho alimtumia rekodi hiyo kumpa vitisho vikali sana. Sijawahi kuwaza kwenye maisha yangu kama kuna siku unaweza kuzungumza upuuzi kama huu. Yaani unanipa sababu eti jasusi wa jeshi? Eti hamna kama amefunzwa nchi gani? Unaenda mbali na kutoa maneno ya kipuuzi zaidi kwamba eti hatuwezi kabisa kushindana naye. Weka vitambulisho mezani hapo alafu geuka uende zako. Sitakaa kuongea na wewe tena kama akili yako imefika kwenye kiwango cha upuuzi kama huu. Fanya haraka sana. Usitumie maneno mabovu yasiyokuwa na staha kwa watu waliokuzidi umri hata kama umewazidi vyeo. Unamkosea Mwenyezi Mungu ambaye amekupa upendeleo wa kufika ulipofika sasa hivi. Siwezi kuachia kitambulisho changu chochote kile kwa sababu hauna mamlaka hiyo. Ongea kwanza na bosi wako alafu mwambie kama ataniondoa kwenye hiki cheo anitoe yeye na sio wewe, mtoto mdogo kabisa ambaye umeanza kupata vyeo na kuona kabisa kwa macho yangu. Waziri wa mambo ya ndani alimwaga mboga na mzee Suluhisho akamwaga ugali. Alitoka kwenye ofisi hiyo akiwa na hasira sana. Waziri alimuita mzee huyo lakini hakuna ambacho alisikia. Aliingia kwenye gari yake na kuondoka huko. Yeye ndiye aliujua ugumu wa kukabiliana na Noeli. Hawa wanasiasa wenyewe walikuwa wanakaa tu kwenye viti na kupiga mdomo tu, fulani akamatwe haraka sana na toa siku kadhaa bila kujua ugumu uliopo mpaka jambo hilo linatimizwa. Pumbavu kabisa. Upande aliyokuwa Noeli alikuwa amekaa pembeni ya kitanda alichokuwa amelala Zulfa. Zulfa ambaye toka ameletwa ndani ya nyumba hiyo hajawahi kabisa kutoka kwenye chumba hicho, alikuwa ni mpole sana kwa Noeli. Swali la kwanza ambalo Noeli alimuuliza Zulfa ni kwa nini watu wengi wanasema kwamba wale mashoga wawili, yani Zuena na Hidaya, wanaogopeka sana. Zulfa alimpa sababu Noeli ambaye alikuwa hajui kwa nini watu walikuwa wanaogopa sana watu wao wawili licha ya kuwa ni mashoga. Wawili wale wana mtu mmoja anaitwa Samsoni Kibinga. Huyu ni mtu maarufu sana kwa jina la Madevu. Ana rekodi zinatisha sana huyu mtu. Idara ya usalama wa taifa inamtafuta kila kukicha, lakini hajawahi kumpata kwa sababu hajulikani sura yake ni ipi. Inasemekana anaishi kwenye sura za watu tofauti tofauti isipokuwa Zuena na Hidaya ndo watu ambao wanakuwa wanamjua kwa kuwa ni mtu wao. Huyu Madevu ndo mtu ambaye alikuwa anatumika kuwapoteza majasusi wote ambao walikuwa wanajaribu kuweza kulichunguza lile kasino. Ana watu wake kama sita hivi. Wakivamia nyumba hakuna jina linabaki ndani ya nyumba hiyo. Matukio mengi ya kutisha ambayo yameweza kufanywa na Madevu na kundi lake ndio ambayo iliyowatisha watu. Ukiweka pembeni huyo Madevu, Hidaya na Zuena ni wapiganaji hatari sana. Tofauti kabisa na ambavyo watu wengi waga wanadhani kwamba ni mashoga wamelegea tu. Hawa ni wapiganaji hatari mno. Kumua mtu kwa mikono ni jambo la dakika kadhaa tu, na pia ni watumiaji hatari sana wa silaha za moto. Hawa ndio watu ambao wanampa kiburi sana Dr. Valeriana Jackson. Ukishawaondoa watu hawa, basi Dr. Valeriana Jackson kesho anapelekwa jela bila wasiwasi wowote ule. Wakiwa hai hakuna mwenye uwezo wa kuweza kumhukumu Dr. Valeriana Jackson kwa mauaji tu mengi ambayo amewahi kabisa kuhusika nayo. Unatakiwa kumaliza kwanza mashoga hao wawili, kisha Dr. Valeriana Jackson atakufa mwenyewe tu akijua kwamba wawili hao umeshawaondoa. Lilikuwa ni jambo jipya kabisa hilo masikioni mwa Noeli. Hakuwahi kabisa kufikiria kama ndani ya jiji hili ambalo amekuwa akilichunguza tu kila siku ameshindwa kumjua mtu hatari kabisa anayejiita Madevu na anaishi kwa kutumia sura za watu wengine. Hapa sasa leo kwa nini ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuwajua mashoga hao kuwa ni kati ya mabinti sita ambao walikuwa wanamiliki nini kampuni ile ya 136. Leo Dr. Valeriana Jackson amekamatwa na sasa yupo kituo cha polisi. Ina maana kwamba hao watu wanaweza kuvamia sehemu hiyo kwenda kumchukua tu au watafanya nini? Noeli aliuliza kwa dada huyo baada tu ya taa za hatari kugonga kichwani kwake tu kuhisi kwamba kuna jambo linaweza kutokea kituo cha polisi alichopo Dr. Valeriana Jackson. Hawezi kumwacha malize usiku mzima akiwa ndani ya selo za Kitanzania. Kuna majasusi kutoka nchini Ufaransa waliowahi kuja kumkamata Dr. Valeriana Jackson baada tu ya kupata fununu kwamba alikuwa amefanya mauaji ya pacha wake. Kilichowatokea hawajulikani walipo mpaka sasa hivi na walipotea miaka 7 iliyopita. Huyo Madevu anatisha sana. Noeli aliinuka kwenye kitanda hicho na haraka sana alienda kwenye chumba kuliko kuwa na kompyuta yake. Alikaa hapo. Cha kwanza kabisa kutafuta ilikuwa ni kituo gani alichokuwa amehifadhiwa Dr. Valeriana Jackson. Ilikuwa ni jambo la dakika kadhaa tu. Alikuwa na uwezo wa kuingia kwenye database za jeshi la polisi kama kijana anavyokuwa anaingia getoni kwake. Baada ya kujua alipo daktari huyo, Alichukua bastola yake akaitazama kama ipo sawa, kisha alichukua koti lake ambalo lilikuwa na maajabu yake bwana. Alitoka ndani ya chumba hicho na haraka sana aliwahi kwenda huko kituo cha polisi kuona kama anaweza kukutana na watu hao ambao walikuwa wanaogopeka sana. Usiku bwana uliingia, kiza kikatanda ndani ya jiji la Dar es Salaam. Dr. Valeriana Jackson akiwa mahabusu alikuwa amesimama tu, mazingira ya kumruhusu hata kukaa chini kupumzika tangu alipokuwa amekamatwa mchana. Hakula wala kunywa chochote tangu siku hiyo ilipokuwa limechomoza jua, kiza kikaingia. Kichwani mwake ilikuwa inamjia sura ya Dr. Fabian Makuga. Alimuona kama chanzo cha matatizo hayo. Kila akikumbuka matukio ya usiku wa bilionea alikuwa anakosa amani kabisa. Tulikosea mtu wa kumuua. Baada ya kushinda mtu kama yule, tulitakiwa tu kumdhulumu tu na sio kumuua. Kazi ngumu, watoto wameshaondoka, ila hatutaki kabisa kukata tamaa. Tunatakiwa kupambana kwanza, tubaki hai, alafu tutajua hiyo pesa tunairudisha vipi. Pesa lazima irudi na biashara iendelee. Dr. Valeriana Jackson aliongea peke yake akiwa amesimama ndani ya chumba hicho chenye hewa nzito na joto kali. Nguo alizovaa zililoa zote mpaka nguo ya ndani kwa jasho lililokuwa linatiririka kwenye mwili wake. Akili yake ilikuwa inafanya kazi muda wote huo huku akiwa anatazama saa yake. Ilipofika saa 7 kamili alifuata koti lake lilipokuwa akalishika huku anatazama saa kama wakati ulikuwa umewadia. Nje ya kituo cha polisi, askari wanne waliokuwa zamu usiku huo walikuwa wakipiga stori kama kawaida yao. Ghafla mmoja wao alipigwa risasi tatu na kudondoka. Kila mmoja alikamata bunduki yake kujificha sehemu kwa ajili ya mashambulizi. King'ora cha tahadhari kilipigwa ili kuwapa taarifa askari waliokuwa hapo karibu na tukio kuja kuongeza nguvu eneo hilo. Watu waliomshambulia askari mmoja aliyekuwa chini walikuwa bado hawaonekaniki. Jamaa alikuwa na hema kwa tabu sana huku akiomba msaada kwa maumivu aliyokuwa anayapata. Kati ya wale watatu hakukuwa na aliyekuwa na uwezo wa kuweza kuchomoka alipo kumfuata mwenzake pale chini alipokuwa. Mshambuliaji anapokuwa amejificha sehemu ni hatari sana mtu kujitokeza, kwani anawezekana kuwamaliza wote kabisa. Kill him. Ilisikika sauti nzito ya mtu mwenye ndevu nyingi kweli kweli huku akiachia moshi mzito wa sigara. Baada ya mlio, askari yule alichapwa risasi ya kichwa na ubongo na damu vikamwagika pale pale alipokuwa amelala. Afande huyo alikufa kifo kibaya sana, huku wenzake wakimshuhudia walienda kutoa taarifa kwa vituo vilivyokuwa vipo karibu kuja kutoa msaada. Ilikuwa ni saa 7 za usiku, muda ulienda sana. Nao sauti ya mtu yule iliongea, kisha alinyanyua bunduki yake na kushambulia risasi kadhaa kwenye kibanda alichokuwa amejificha askari mmoja. Askari sasa waliweza kumuona mwanaume huyo alipo, lakini walikuwa ni wengi. Wakati wanataka kumshambulia madevu huyo, wapo ambao walikuwa wamezunguka nyuma yao wakiwashambulia askari wawili waliokuwa wanataka kupambana na madevu huyo. Alibaki askari mmoja ambaye alikuwa yupo kwenye kibanda alichokuwa amejificha. Wanaume hao ambao walikuja wakiwa ndani ya nguo nyeusi na kuficha sura zao kasoro madevu ambaye alikuwa anaongoza shambulio hilo. Let him. Aliwaambia kwamba mwacheni watu wake wawili ambao walikuwa wanasogelea kibanda hicho na kutaka kumshambulia askari ambaye alikuwa ametulia kimya kabisa akisali na kuomba Mwenyezi Mungu atende miujiza yake. Walimwacha kama walivyoambiwa. Wawili waliozama ndani walitoka wakiwa na Dr. Valeriana. Madevu alitupa sigara yake chini kisha akaikanyaga tu, alionyesha njia Dr. Valeriana Jackson ambaye alipita na kuingia kwenye gari. Yeye na watu wake pia waliingia ndani ya gari hilo kisha wakaondoka kwa kasi ya ajabu wakiacha hali mbaya sana kwenye kituo hicho cha polisi. Huyo ndiye Madevu na hiyo ndo kazi yake. Noeli ana kazi nyingine ngumu ya kuweza kupambana na mwamba huu ambao haujulikani unatoka wapi. Shughuli ya kuzipata roho za watu hao inazidi kuwa ni ngumu zaidi. Lakini mpango unabaki pale pale, roho za watu 6 lazima ziende chini. Mbona bwana? Ngoja ucheke mchezo unavyoenda. Dakika chache baada ya Madevu na kundi lake kuondoka kituo cha polisi wakiwa wameondoka na Dr. Jackson, kundi kubwa la askari lilifika kituoni hapo na kukuta hali haikuwa nzuri. Madaktari walipima miili ya askari waliokuwa wamekutwa wakiwa wamepigwa risasi na kifo kilithibitishwa. Noeli alifika kwenye jengo ambalo alihitaji kupanda juu kuona hali ya kituoni hapo. Aliruka ukuta na kuingia ndani ya jengo hilo ambalo usiku hakukuwa na shughuli yoyote inayoendelea ndani yake. Mlinzi wa jengo hilo alikuwa ndani ya kibanda chake akiwa ameuchapa usingizi mzito. Noeli alipanda gorofa, kwake haikuwa ni kazi ngumu hata kidogo. Dakika mbili tu tayari alikuwa juu ya gorofa hilo na alitafuta upande mzuri wa kutazama kilichokuendelea ndani ya kituo hicho cha polisi.
Aliona namna askari wakiwa wanapakiwa kwenye mifuko ya maiti na kupakiwa ndani ya gari. Nimeshachelewa. Imefika wakati ambao wameshafanya kila kitu na kuondoka zao. Aliongea peke yake huku akizungusha macho kuona kama kuna kamera yoyote maeneo hayo ambayo ilikuwa na uwezo wa kurekodi matukio karibu na eneo hilo. Hakuona popote. Aliona asipoteze wakati, taratibu alishuka huko juu akaruka ukuta na kurudi kwenye gari yake. Alisimama mbali kwanza ili kuona kama kuna askari atakuwa yupo karibu, kwa sababu eneo lote hilo lilikuwa limejaa askari ambao walikuwa wanalandalanda tu. Hakuona yeyote yule. Alisogea mpaka kwenye gari yake akatazama kulia na kushoto, bado hakuona mtu. Alipochomeka tu funguo ya gari alisikia sauti ya mtu ikimwambia nyosha mikono juu. Fanya haraka, fanya haraka. Nimekufuatia toka ulipotoka mpaka hapa, hebu nyosha mikono yako juu haraka. Afande Jeni, njoo huku bwana, upande wa jengo la mikopo, njoo na askari wa kutosha, kuna mtu hapa nimemkamata. Wewe fanya haraka sana. Askari huyo aliongea huku akiwa anamnyoshia bunduki yake. Alishapiga simu kwa askari wenzake ambao walikuwa wanakuja kwa kasi ajabu eneo hilo. Askari huyo alikosea sana kumsogelea Noeli mpaka karibu kabisa na kuanza kumpekua. Bunduki yake ambayo ilikuwa inaning'inia begani ilivutwa kwa nguvu kiasi kwamba askari huyo aligeuka na kukutana na ngumi kali sana ya sikio. Alijibamiza chini kwenye vumbi. Alitikisa kichwa na kutaka kunyanyuka, lakini alichapwa risasi 6 mfululizo akiwa pale pale chini na hakuna iliyomuingia mwilini. Noeli alimtupia askari huyo bunduki yake kisha aliwasha gari yake na kuondoka akimwacha askari huyo haamini kama bado yuko hai. Akarudi mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaitumia kama maficho yake. Saa 10 kasoro dakika 13 saa ya ukutani ilionyesha wakati wa usiku. Hakutaka kulala, akarudi ilipo kwa kompyuta yake na kuanza kuwatafuta Samson Kibinga ambaye alikuwa ni maarufu kwa jina la Madevu. Dakika 30 za kufungua database za idara ya usalama wa taifa, na sasa macho yake yote yalikuwa kwenye kioo akitafuta taarifa za Madevu kuona kwamba wamefikia wapi. Alikuta baadhi ya uchunguzi ambao alikuwa na uhakika kabisa kwamba unaweza kumsaidia moja kwa moja. Alipokuwa amepata hapo ilikuwa ni kwamba Madevu hakuwa Mtanzania. Picha za watu 8 ambao ameshawahi kuzitumia kama sura yake alipokuwa anafanya matukio tofauti tofauti. Taarifa hizo alimtumia Joseph Karasti, msimamizi wake na jasusi kutoka kwenye shirika la M16. Haikuchukua dakika kadhaa, Joseph Karasti akarudisha majibu kuwa watu wote hao 8 walikuwa ni watu kutoka mataifa tofauti tofauti na walikuwa wameshakufa tayari. Taarifa ilikuwa ya kushangaza pia, kwani watu wote 8 walionekanika kufa wakiwa magerezani tu kwenye nchi zao. Hapo ndipo alipoanzia Noeli, kwani alihisi kati ya watu hao kuna mmoja alidanganya kifo chake na mtu huyo atakuwa ndiye Madevu. Kazi ilikuwa ni ngumu sana, usiku mzima alishinda ndani tu ya chumba hicho. Njaa hakuisikia. Kilichokuwa kinamuumiza kichwa ni kumpata Madevu alikuwa ni nani mpaka awe na kikosi hatari namna hiyo. Mipango ilikuwa inagonga mwamba kwa sababu ya ulinzi mkubwa ambao ulikuwa kwenye taarifa za watu hao 8. Usiku ulipoingia alirudi kwenye chumba alichokuwa amemfungia Zulfa, alimwambia kuhusu kukwama kwake kwenye kazi hiyo, kwani taarifa za mtu huyo zilikuwa zina ulinzi mkubwa sana tofauti na alivyokuwa anafikiria hapo mwanzo. Sikiliza, nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Ezuku. Anataka pesa nyingi sana, ila akikufanyia kazi inakuwa ya uhakika kabisa na hautajutia kabisa pesa yako. Zulfa alimwambia Noeli ambaye alionekanika kuumizwa kichwa na jambo hilo. Zulfa alimwambia Noeli ambaye alionekanika kuumiza kichwa na jambo hilo. Nampata vipi huyo mtu? Tuma tu email yako kwenye website za kuomba msaada wa uchunguzi, weka jina Zuku mwisho wa taarifa zako, atakutafuta tu mwenyewe. Tena ni baada ya dakika chache sana yani. Asante sana. Noeli alinyanyuka na kurudi kwenye kompyuta yake, alituma ujumbe kama alivyokuwa ameambiwa na Zulfa. Alikaa dakika 5 tu simu yake iliita na mpigaji alikuwa ni Ezuku. Jambo la kawaida mdukuzi kudumbikiza namba yake ya simu tu na kuhifadhi kwa jina analokuwa analitaka yeye. Atakapokuwa anapiga atajua tu moja kwa moja kwamba nani mtu alikuwa anapiga. Noeli alipokea simu hiyo na kuweka sikioni. Alisikiliza kwa dakika moja, ndipo mtu huyo aliyekuwa upande wa pili alianza kuongea akiwa ni kama mtu mwenye sauti nzito sana. Noeli alikuwa anamsikiliza mtu huyo huku akiwa anatumia kompyuta yake kumtafuta mtu huyo. Alimnasa mara moja alipo ndani ya Dar es Salaam. Hapo hapo alinyanyuka kwenye kiti chake na kutoka. Alifungua na kupandisha juu, aliingia kwenye gari na safari yake kwenda mitaa external ilitimia ndani ya nusu saa tu. Alishuka kwenye gari na kwenda mpaka kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi Ezuku.
Aligonga geti, mlinzi wa nyumba hiyo alienda getini. Noeli akazama ndani ya nyumba hiyo kiuraini sana baada ya mlinzi wa nyumba hiyo kutoka mpaka nje kutazama ni nani aliyekuwa amegonga geti, lakini hakuna aliyemuona. Alirudi ndani na kufunga geti hilo. Noeli alishakuwa ndani ya nyumba hiyo tayari. Kama kawaida yake alitumia uwezo mkubwa wa milango ya fahamu ambayo ilikuwa anatambua ni wapi ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna mtu. Baada ya masikio yake kusikiliza nyayo za mtoto wa kike akiwa ametoka chumbani na kwenda jikoni, alisogea upande wa jiko hilo na kuchungulia jikoni kupitia uwazi mdogo wa pazia. Macho yake yalitoa kwenye mgongo wa mtoto wa kike ambaye alikuwa ni mtupu kama alivyozaliwa. Alikuwa ananawa maji taratibu kabisa kwenye bomba ambalo lilikuwa liko ndani ya jiko hilo. Noeli alimeza mate macho yake yalipotua kwenye kalio la kichokozi ambalo alikuwa nalo binti huyo. Alipomaliza kunawa alitoka jikoni humo akiwa hana hofu kabisa. Alitembea akiwa ni uchi ndani ya nyumba hiyo, alikuwa yuko peke yake, hakuhofia chochote. Noeli hakufanikiwa kuona sura ya mtu huyo. Alizunguka nyuma ya nyumba hiyo na kufungua mlango kimya kimya, kisha akaingia ndani. Alishajua alipokuwa mwanamke huyo, alienda mpaka kwenye chumba hicho, alisukuma mlango ulikuwa wazi haukufungwa. Alipoingia ndani ya chumba hicho walishangana, hakuna aliyeamini kumuona mwenzake. Sio Noeli wala sio mwanamke huyo aliyejiita Izuku. Wote walibaki kwenye mshangao baada ya kukutana chumbani hapo. Hebu tutoke hapo chumbani. Baba Iriam, nahisi kuna mtu nje anazunguka zunguka tu, wakati nimeenda jikoni mara moja hapa nimeona kama vile anachungulia hivi. Aliongea mwanamke mmoja mwenye asili ya Kiarabu akamwambia mumewe ambaye alikuwa yuko bize kutazama kilichokuwa kinaendelea kwenye TV. Mkewe alirudia kuongea jambo hilo na kumfanya mumewe kusimamisha alikokuwa anatazama TV hiyo. Halafu wewe ungelikuwa ni mnyama sijui kama ungelikuwa nani yani, ila ni muoga sana wewe. Yaani hapo nje kuna mlinzi, sasa unaogopa nini labda? Hii ndio kwanza saa 7 kasoro tu, nani ambaye atakuvamia muda huu? Aliongea mumewe kama mtu ambaye alikuwa amekasirishwa na jambo hilo. Ilikuwa ni kawaida ya mwanaume huyo kuhisi kitu walipokuwa wanatoka nje, walikuwa wanakuta hakuna kitu. Mama Iriam alikaa kimya baada ya kauli ya mumewe. Akiwa amekaa hapo sebuleni, akili yake yote ilikuwa kwenye madirisha. Alitazama huko muda wote na ghafla aliona mtu na macho yake akagongana na mtu huyo, kisha alitoka hapo dirishani alipokuwa anachungulia kwenye upenyo mdogo wa pazia lililokuwa limesogea. Mume wangu, nimemwona mtu hapo tena sasa hivi, naomba kabisa ili usilipuzie. Baba Iriam alitazama TV kwa hasira sana. Alinyanyuka alipokuwa amekaa, akachukua funguo, akafungua mlango na kutoka nje ya nyumba hiyo akiwa na hasira. Leo alichotaka kukitazama alitaka kumaliza mapema, maana siku iliyokuwa inafuata alitakiwa kazini saa 2 asubuhi. Wesadoki, Wesadoki, hebu kuja hapa mara moja. Aliita Mwarabu huyo huku akiwa anaenda getini kilipokuwepo kibanda cha mlinzi. Alishangaa ukimya licha ya kuita jina la mlinzi huyo kwa sauti kubwa sana. Alifika mpaka kwenye kibanda hicho hakumkuta mlinzi huyo. Aliingia ndani ya kibanda hicho hakukuta bunduki wala chochote cha mlinzi huyo. Alitoa simu yake na kumpigia simu, iliita tu bila kupokelewa. Ameenda wapi tena huyu? Au ndo huyu ambaye anachungulia chungulia kwenye madirisha? Alijiuliza Mwarabu huyo huku akijaribu kupiga simu kwa wakati mwingine mambo yalikuwa ni vile vile. Alijaribu kutuma ujumbe kuona kama atajibiwa, lakini mambo yakawa vile vile. Alitoka ndani ya chumba cha mlinzi huku akitumia simu yake. Alipoinua tu macho yake mbele, alikutana ana kwa ana na mtu mwenye mwili mkubwa. Mkononi alikuwa na bunduki. Macho makali ya mtu huyo alimtazama Baba Iriam ambaye alishindwa afanye kitu gani kwa wakati huo. Jamaa alikuwa anatisha kwa muonekano aliyokuwa nao. Alicheka kidogo baada ya kumwona mtu huyo amekumbwa na uoga usiokuwa kawaida. Watu hao walikuwa wamekuja na jambo lao kwenye nyumba hiyo ya daktari huyo nguli kabisa wa magonjwa ya moyo. Kuna mtu alimuhitaji na mtu pekee aliyeyajua alipo mtu huyo alikuwa ni Baba Iriam. Umeona bwana? Basi akasema, unamtafuta mlinzi wako? Aliuliza swali, lakini sauti ya mtu huyo haikufika kwenye masikio ya Baba Iriam. Alikuwa na hofu kubwa sana, alitetemeka mno. Usiogope, sisi tumekuja kuongea na wewe tu kwa amani na mlinzi wako yupo pia. Hakuna kitakachoweza kuharibika kama tu kila kitu kitakuwa kipo sawa. Nyuma mtu huyo alitokea mtu mwingine mwenye mwili mkubwa kiasi na alikuwa na ndevu nyingi sana. Alitoa sigara yake na kumtupia kiberiti Baba Iriam ambaye aliwasha kiberiti hicho na kumsogezea mtu huyo. Alipowasha sigara yake alimuonesha ishara kwamba waingie ndani. Walienda sebleni alipokuwa na alipotazama alipomwacha mkewe hakumuona.
Mapigo ya moyo yalianza kwenda tofauti kabisa. Tumbo la uoga likaunguruma na kufanya watu hao kumcheka baada ya kugundua kwamba daktari huyo alikuwa ni mwenye hali mbaya sana. Sorry for coming at this late. I know you are the only one who knows where Mr. Timo is. I need him before this time tomorrow. You know what to do. Akamaanisha kwamba samahani kwa kuja muda huu. Najua kwamba ndio mtu pekee ambaye unajua ni wapi aliko Mr. Timo. Na muhitaji mtu huyu kabla ya wakati kama huu siku ya kesho. Unajua nini cha kufanya. Mwanaume mwenye ndevu nyingi alimwambia hivyo Baba Iliamu ambaye alimtazama kwa uoga sana. Nani kawaambia kwamba anajua alipo mtu huyo? Unapata wapi au mamlaka ya kuuliza kitu kama hicho ukiwa uko mbele yetu? Hebu kuwa na heshima. Jamaa walikuwa ni katili sana. Aliyeongea hivyo alimpiga na kitako cha bunduki kisogoni. Baba Ilham alipatwa na hofu zaidi kwani aliona hatari iliyokuwa mbele yake kama ataenda kinyume na watu hao. Mtihani ulikuwa mbele ya Baba Ilham ambaye mapigo yake ya moyo yalikuwa hayaendi sawa. Ndani ya nyumba hiyo hakumuona mkewe wala hakumuona mlinzi wake. Bahati nzuri sana ya usiku Ilham hakuwepo, alikuwa ameondoka na binamu zake. Madevu alikuwa anavuta sigara na kuachia moshi mzito kwa madoido. Jasho lilimtiririka Baba Ilhamu ambaye akili yake ilikuwa inafanya kazi haraka sana kuliko wakati mwingine wowote. Hii ina maana kama sitawaambia alipo mtu huyo hawataniachia huru mimi na familia yangu. Aliuliza Baba Ilhamu huku akimtazama Madevu usoni. Madevu alielewa vizuri sana Kiswahili ila tu kujibu ndo ulikuwepo mtihani. Madevu alitikisa kichwa chake kuashiria kwamba ni hivyo hivyo wala hakukosea. Nikionesha alipo mtu huyu na kufa, nisipoonesha pia kuna kifo pia. Sasa hapa nichague wapi Mwenyezi Mungu? Au ndo umeshanichagulia hii njia kurejea mavumbini? Ee Mungu wangu, naomba nioneshe wapi pana heri mimi mja wako. Baba Ilham aliongea kimoyomoyo huku akiwa anafikiria akubali au akatae, kwa sababu kote kifo kilionekanika kabisa hakikwepeki kama atataja alipo au hatotaja. Kuna watu wanakutana na mitihani kwenye maisha yao, kama watakusimulia utabaki tu kusali au kuswali maisha yako yote. Baba Ilhamu ambaye jina lake halisi ni Abdulrazarak Omari Ananasi Korit ni daktari ambaye amekuwa akitibu matatizo ya moyo viongozi wakubwa pamoja na watu wenye pesa. Usiku mmoja akiwa anatoka kazini kwake, gari yake ilizuiwa njiani na wanajeshi wawili ambao walimchukua na kuondoka naye. Walimpeleka kwenye hoteli moja ya nyota 5. Huko alienda kukutana na Mr. Timo ambaye alikuwa juu ya kitanda baada ya kuzidiwa tatizo lake la moyo. Kwa siri sana aliambiwa kwamba anatakiwa kumtibia mtu huyo akiwa yupo kwenye hoteli hiyo. Moja ya kitu ambacho aliambiwa siku ambayo atafungua kinywa chake kumwambia mtu mahali alipo mtu huyo, basi utakuwa ni mwanzo wa safari yake kurudi mavumbini. Daktari huyo alielewa na alifanya kazi hiyo kwa siri kubwa sana mpaka leo ambapo aliwekwa mtukati na watu hao ambao walihitaji kujua alipo Mr. Timo, kwani kwenye hoteli hiyo walipoenda hawakumkuta. Alitakiwa kuwapeleka au kukubali kifo chake na cha mkewe. Bado alikuwa katikati akiwaza achague wapi. Tukiwacha hapo twende kwa Bwana Eric Bapa. Aliendesha gari lake kwa mwendo wa saa nzima, ndipo alipofika kijiji walichokuwa wanaenda kushuka yeye pamoja na Mama Noeli. Walisogea mpaka mlangoni mwa nyumba moja kubwa, haikuwa na uzio aina yoyote ile, hivyo walikuwa mlangoni kabisa mwa nyumba hiyo. Walifungua na kuingia ndani ya nyumba hiyo. Hapo ndipo walipokuwa wanaishi watoto wawili wa Noeli wakiwa na mama mmoja tu. Mwanamke mwingine alikimbia baada ya kuona maisha ya kuishi Tabora yamemshinda. Bibi alikuja kuwajulia hali wajukuu zake, na huo ndo ulikuwa wakati wao wa kuja. Kila walipokuja kwenye nyumba hiyo, majirani walijaribu kuchunguza gari hilo linafuata nini kwenye nyumba hiyo majira ya usiku, lakini hakuna walichoambulia. Baada ya kumaliza kilichowaleta, waliondoka na kurudi nyumbani walikokuwa wamemwacha Carlos. Kwa kuwa koti alilokuwa amevaa Eric Bapa lilikuwa na kifaa maalumu, hivyo aliweza kujua watu hao walielekea wapi wakati wa usiku. Siku iliyofuata Eric Bapa na mkeo waliondoka kwenda dukani na kumwacha Manueli akiwa amebaki nyumbani anamwandaa binti yake mdogo kwenda shule na Carlos ambaye bado hakuwa ametoka chumbani alipokuwa amelala. Baada ya Eric Bapa na mkeo kuondoka na mtoto kwenda shule, Carlos pia alimwomba mama atoke kidogo akatembee tembee tu kuona namna mji huo jinsi ulivyo. Mama hakuwa na wasiwasi wowote, kama angelijua anapoelekea mtu huyo basi angemzuia, ila hakujua, na usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Tukiacha habari hiyo, tuende kwenye jengo moja refu la ghorofa 12 katikati ya jiji la Dar es Salaam. Lilikuwa linatumika kama maegesho ya magari mengi sana ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi katikati ya jiji. Kulikuwa na magari mengi sana ambayo yalikuwa yamepangwa kwa mpangilio mzuri sana. Kiza kikiwa kimefunika jiji la Dar es Salaam majira ya saa 5 usiku, kwenye ghorofa ya 9 ya jengo hilo kulikuwa na mpambano mkali sana kati ya mwanamke na mwanaume. Wote walikuwa ni vishoka, watu wa kupewa madili ya hatari sana. Haikujulikana sababu ya watu hao wawili kuwa kwenye vita hiyo, ila silaha zao kila mmoja zilitaka sana roho ya mwenzake. Mwanamke ambaye alikuwa ameshapigwa risasi moja kwenye ubavu wake alikuwa ameishiwa risasi. Simu aliyokuwa amepiga akiwa amejificha nyuma ya gari moja hivi ilikuwa inaita tu bila kupokelewa. Alikuwa anamuomba Mungu mtu huyo apokee simu hiyo ajue kwamba yuko wapi. Mungu aliitikia maombi ya mwanamke huyo, simu ilipokelewa, lakini msaada bado ulikuwa uko mbali sana. Akiwa anataka kuchungulia na shangaa kumuona mwanaume yule amesimama mbele yake, alikuwa na mwili mkubwa sana. Kwa hiyo wameshindwa wote wakakuona kwamba wewe ndio unaweza kabisa kunikamata mimi. Na wewe bila kuhofia kabisa uhai wako ukaona kwamba ni bora uje tu kupambana na mimi tena, yani bila hata kuambia kwamba wenzako, si ndio? Asa hebu chagua, utasimama upigane na mimi au nikutupe chini huko ukapasuke vipande vipande. Mwanaume huyo alimwambia yule dada ambaye mkono mmoja ulikuwa upo kwenye ubavu tu alikuwa amepigwa risasi. Mkono ulishaloa damu na maumivu makali sana sehemu hiyo yalikuwa yanamfanya kupungua nguvu kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele. Chagua haraka, mimi sina muda wa kuweza kuongea na wewe hapa, bado tunatakiwa kuendelea na kazi yangu tu mpaka waishe wote. Yule dada hakujibu kitu, akasimama na kujikaza tu sana, kisha akapanga ngumi. Jamaa alitabasamu kuona hivyo. Alipanga ngumi, wakaanza kupambana. Dada yule alikuwa ni kama ameanza kupambana upya akiwa hana jeraha. Alipeleka ngumi mbili za kasi zikapiga upepo baada tu ya jamaa kurudi nyuma. Alinyanyuka chini kiajabu sana, akazungusha teke kali sana la kifua, likamrusha kwa nguvu sana jamaa akajibamiza ukutani akadondoka chini. Dada alimfuata kwa kasi kabla mtu hajanyanyuka, lakini kabla hajamfikia na kutaka kumkamata jamaa alipotea kama mzimu. Moyo ulimlipuka kwa hofu kubwa sana baada ya kushuhudia mtu huyo akipotea. Alipogeuka nyuma alimwona mtu huyo akitoa sigara mfukoni na kuiwasha. Alimkimbilia mtu huyo akapotea tena na kutokea pembeni yake. Mungu wangu, nani kanipa kazi ya kupambana na huu mzimu? Na ndio maana nilikuwa napiga risasi simpati. Mungu wangu nisaidie, hichi ni kifo kabisa kilichoko mbele yangu. Aliomba dada huyo huku akiwa anafunika macho yake baada ya kugundua kwamba alikuwa anapambana na zimwi na sio mtu kama alivyokuwa amepewa hiyo kazi. Cha kushangaza hata hakukumbuka ni nani alimpa kazi hiyo. Akiwa amesimama, jamaa alikuja akamsomba kwa nguvu kweli kweli. Alijaribu kumzuia lakini ilishindikana kabisa. Walienda moja kwa moja pembeni wakadondoka kutoka ghorofa ya 8. Chini palikuwa ni mbali sana, lakini alipofika aligonga kichwa kidogo mpaka akashtuka usingizini. Alikuwa amedondoka kitandani baada tu ya kuwa kwenye njozi mbaya na nzito kweli kweli. Mwili mzima ulikuwa umeloa jasho. Haikuwa kawaida yake kulala na kuanguka chini kama hivyo. Alijishika sehemu aliyokuwa amejigonga, hapakuwa na maumivu. Alikumbuka ubavuni alikokuwa amepigwa na risasi, akapeleka mkono wake sehemu hiyo ilikuwa iko salama kabisa. Alishia kutabasamu, saa yake ikamwambia kwamba ni saa 3 za usiku. Alikuwa amelala toka saa 8 alipokuwa ametoka kazini. Alienda bafuni kuoga. Akiwa huko anaoga, alijaribu kukumbuka mtu aliyekuwa anapigana naye ndotoni, lakini hakuna alichokiambulia. Sura ya mtu huyo haikumjia kabisa. Alijaribu kujifinya mbavuni mwake ili ahisi maumivu, pengine angeweza kukumbuka mtu huyo, lakini hakupata chochote kile. Alisogea karibu na kioo chake na kujitazama kama usoni alikuwa sawa. Hakuamini alikuwa yuko salama kabisa. Akiwa yuko bize kujitazama tu kwenye kioo chake, simu yake ilianza kuita mwito wa tahadhari sana. Ujumbe ulioingia kwenye simu yake ulikuwa unahitaji kusomwa haraka sana. Alitoka mbio mbio kwenda mpaka alipokuwa ameacha simu yake. Alifungua na kukutana na ujumbe ambao ulimchanganya akili yake kisawasawa. Ilikuwa ni taarifa mbaya iliyomjulisha kupotea kwa Dr. Abdulrazak Omari Anasisi Koirit. Haikujulikana alipo, na hii ilikuwa ni hatari kubwa sana upande wao. Ilikuwa ni hatari kubwa sana upande wao. Matatizo yalikuwa yameanza mapema sana, dakika chache toka alipokuwa ametoka kuota ndoto mbaya kiasi hicho. Nini kitafuata?
Mpango ni mmoja tu kwamba roho zile nne zilizobaki lazima ziende kaburini. Mmoja tuko nayo tunapiga nayo tu story na tupa na michongo mizima ya kuweza kufanikisha kuzikamata hizo roho nyingine tatu. Tutaisamee mwisho wa siku. Sijui. Tunaweza tukaimaliza pia hata kama tusaidia kuweza kuwakamata wengine. Kwa sababu Zurufa ndiye anatupa mchongo kuweza kuna namna ya kuweza kumkamata Bwana Madevu na kumpukutisha, alafu hao wengine tutawapukutisha kiurahisi sana. Cha kufanya kukutana nami katika sehemu ya 5 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mimi director wenu, mtunzi ni George Daktan. Tukutane humo katika sehemu ijayo. Bye bye.